Kristo. Yesu ameanza kutoa buriani kwa heri, karibu anaondoka. Na buriani ya Yesu ilikuwa ndefu, na aliitoa siku ya Alhamisi Kuu wakati wa karamu ya jioni. Karamu ilikuwa ndefu kidogo, walianza jioni wakaondoka usiku. Sasa hawakula na kunywa tu, lakini Yesu alizungumza nao. Kitaka mazungumzo ya Yesu aliyeyatoa wakati wa karamu ya mwisho, ukasome Injili ya Yohane sura ya 13 yote, ya 14 yote, ya 15 yote, ya 16 yote na ya 17. Sura 5 ni mazungumzo ya Yesu wakati wa karamu ya mwisho, lakini wafuasi wake hawakumwelewa. Anaozungumzia mambo wazi wazi mpaka unauliza, tuonyeshe njia, tuonyeshe Baba. Kwa nini hawakumwelewa? Sababu kuu ni tatu. Sababu ya kwanza ni msalaba. Yesu aliwazungumzia anakwenda kuteswa. Wayahudi hawakuamini Masia atateswa. Hivyo kuingia akilini. Utakumbuka ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 21 na ya 22. Petro baada ya kuambiwa wewe ni Baba Mtakatifu, huyo huyo Petro anamchukua Yesu kando alipotamka na kwenda kuteswa, akamwambia bwana mdogo, maana alikuwa mdogo wake wakati huo. Yesu ana miaka 30, Petro ana miaka 45, ni mdogo wake kabisa. Akasema, bwana mdogo, hatusemi hivi, acha hiyo, Masia kwetu ateswi. Wanasogea kule Yerusalemu, wanakwea mlima. Utakwenda Yerusalemu lazima ukwee mlima. Sasa wanakwea mlima, anawaambia nakwenda kuzindua ufalme wangu, na ufalme huo maana yake wanakwenda kunitesa. Hakuna aliyeelewa. Badala yake ndugu zake wawili, hao ni ndugu zake watoto wa mama mdogo, Yakobo na Yohane, kumbukeni hilo, ni watoto wa mama mdogo wa Yesu. Wanamkimbilia na kumwambia, wewe, huyu kaka yangu Yakobo awe makamu wa rais na mimi mdogo wake ni waziri mkuu, unakwenda kuzindua huo ufalme wako. Hawakuelewa kama anakwenda kuteswa. Kasome Injili ya Marko sura ya 10 anzia aya ya 33 mpaka ya 40. Mazungumzo ya Yesu kule kwenye karamu ya mwisho hawakumwelewa. Sijui kama leo tunamuelewa Yesu, kwamba Yesu naye mwamini ni Yesu wa mateso. Paulo mtume ametamka mpaka leo ni kikwazo kwa Wayahudi. Wayahudi hawamwamini Yesu sababu ameteswa. Kikwazo kwa Wayahudi, upumbavu kwa wote wenye akili, wote hapa wenye akili ni upumbavu mtupu. Mungu atateswaje?
Inahitaji imani. Kwa wenye imani, hiyo ndio nguvu ya wokovu wako, kwamba Yesu aliyeteswa. Kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 23 na 24. Leo hii Yesu anakuambia unataka kunifuata? Jikane, jitwike msalaba, teseka, ndipo utanifuata mimi. Anatamka wasiwasi mara tatu katika Injili ya Mathayo, Marko na Luka. Unataka kunifuata kwenda kwa mfuasi wangu? Jikane, jitwike msalaba, teseka, ndipo utakuwa mfuasi wangu. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 34. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23. Maneno ni hayo hayo. Leo wewe huna chakula, Yesu kwako mkombozi. Huna kazi, mgonjwa, Yesu kwako ni mkombozi. Ukitaka kumpokea Yesu kama mkombozi wakati unateseka, wangapi waende Bagamoyo, waende sijui wapi, waondoe ya mateso. Hujawa Mkristo kama hujateseka hapa duniani. Hilo ni la kwanza. La pili, kufa, kifo cha Yesu. Yesu anakwenda kufa. Hii ndio kuelewa kabisa. Mungu akafa. Kwa nini? Mungu hafi. Kama wewe ni Masia, maana yake Mungu ni Mungu. Kama Mungu hufi, unasema nakwenda kufa. Anasema nakwenda kufa. Kifo cha msalabani kiliwavuruga Wayahudi wote. Kifo cha Yesu msalabani kinawavuruga wote leo wenye akili. Lakini kwa kifo cha Yesu ndipo tumeokolewa. Ameonyesha Mungu wake kwa kufa. Unakubali Yesu aliyekufa? Ukutane kufa naye. Tutamtambua Yesu kwenye kifo, tena kifo cha mateso. Utamtambua mwingine, sio kwenye furaha. Sikuja duniani kuleta raha, nimeleta mateso, nileta vita, nileta mateso. Anasema mwenye Yesu katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 49 mpaka ya 53. Mwanajeshi wa Kirumi alikuwa anamlinda Yesu aliposulubiwa pale msalabani. Alipomwona anakufa, narudia, alipomwona na jinsi alipokuwa anakufa, ndipo akatamka, huyo ni askari wa Kirumi, mpagani kabisa. Akatamka, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa kifo chake msalabani.
Jemedari anatamka hilo, anamtambua Yesu ni Mungu. Kasome Injili ya Marko sura ya 15 aya ya 39. Yesu anaambia mimi watanitambua, nitawavuta wote kwangu ninapotundikwa na kufa msalabani. Sio kufanya miujiza, akitundikwa msalabani, akifa msalabani, atawavuta wote kwake. Ona Ijumaa Kuu kati ya ibada zote duniani, hakuna wanapojaa watu kwenye ibada ya Ijumaa Kuu kama siku nyingine yote. Hamna, ni hiyo tu. Anawavuta wote, hata Waislamu wanakuja kwa Ijumaa Kuu kushuhudia kifo cha Yesu. Anawavuta watu. Kasome Injili ya Yohana sura ya 12 aya ya 32. Unampokea Yesu aliyekufa msalabani? Wewe ndio Mkristo. Kama hujampokea hujawa Mkristo, ndugu yangu. Hutakuwa Mkristo mpaka ukiri huyu ni Mungu aliyekufa msalabani. Kikwazo mpaka leo kwa Wayahudi hawakuweza kuelewa. Upumbavu wote wenye akili mpaka leo. Kwenye imani ndio wokovu wako. Tatu, upendo wa Mungu ni kikwazo kwa wengi. Umsamehe adui yako, umnyoshe shavu la pili anayekupiga shavu la kwanza. Ndio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unadai kujitoa, si kutoa vitu. Kujitoa kwa mwingine, toa nafsi yako. Wangapi tuko tayari kutoa hela, kutoa vitu vingi vya kila aina kuonyesha unampenda, lakini kujitoa mwenyewe, kufa hata kwa ajili ya mwenzako. Nani anafanya hivyo? Hakuna upendo huu zaidi ya huu ya mmoja kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kufa kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna upendo zaidi ya huu. Anasema hayo Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Paulo mtume anasema upendo wa Mungu unadai zaidi ya hapo. Ufe kwa ajili ya adui, si kwa ajili ya rafiki. Uko tayari kufa kwa ajili ya adui anayekunyanyasa, ukatoa uhai wako kwa ajili yako? Uko tayari? Ndicho alichofanya Yesu, huyo Mungu wetu tunayemwamini huyo. Kama kwa ajili ya maadui, sisi wa dhambi, dhambi ni adui wa Mungu. Kaja kufa kutupatanisha ili tuweze na kuwa marafiki wa Mungu, wa kutuondolea dhambi kwa kifo, kwa sababu dhambi ni uadui wa Mungu. Yeye anakuja kuiondoa, kuondolea sisi tuwe marafiki wa Mungu. Kasome waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 Aya, hapana, ni sura ya 5 aya ya 8. Sura ya 5 aya ya 8. Wewe Mkristo, tafakari maneno haya matatu: msalaba, kifo, upendo wa kujitoa. Kikwazo mpaka leo. Hebu katekeleze haya. Yesu kwako atakuwa mkombozi ukimwamini. Ameteswa tena msalaba, amekufa na amekuondoa wewe kutoka uadui kuwa rafiki yake kwa kukuondolea dhambi. La kufanya, tumpende Mungu, ndugu yangu, si kwa maneno. Tumpende Mungu jinsi tunavyomtendea binadamu mwenzetu. Utakuwa mwongo ukitamka unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako binadamu mwenzako. Utawezaje kumpenda usiyemwona kwa macho yako wakati unamchukia aliyemuumba kwa sura na mfano huo wa huyo Mungu na ile kumpenda na unamchukia? Haya ni maneno ya Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya 20 na 21. Naomba pia la pili, licha ya kupenda, tuishi maisha adilifu. Maisha adilifu yataonyesha kwa sala, kujitesa, toba na matendo mema. Hatuishi kwa maneno, tunaishi kwa matendo. Matendo mema ndiyo yatatuonyesha Ukristo wetu. Si asemaye Bwana Bwana, bali anayetafuta na kutimiza mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni ndiye atakayeokoka. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 21. Imani yako isipoambatana na matendo mema imekufa, haitakuokoa. Utaonyeshwa watu wa imani unavyoishi, unavyotenda mema. Waraka wa Yakobo sura ya 2 aya ya 17 na aya ya 26. Ndugu zangu, nawasihi mwende Yesu katika kuteswa, katika kufa kwa ajili yake na kujitoa kwa ajili yake katika maisha yetu ya kila siku kupitia binadamu wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.